Welcome to our today's program. As always, I'm host Jal Msumba, and on today's program, I'm telling you this is a very saddening story. I'm hosting Shosh.
Juu kama at least ni tumeokota kwa takataka chini, hiyo nyumba inanyesha. Mvua ikinyesha sasa na wachukuanga na waondoa pale kumenyesha na wahamisha. Unajua nikiwahamisha kwa ile godoro hakuna ingine sasa. Sasa tutakaa pale. Alikuwa anang'ang'ana mimi anichape.
She's here to share her story, how her daughter ended up hooked in drugs, the challenges she has been through, and why she's calling for your support. So I'll give her a chance to share her story. Let's pick it. Welcome on today's program. As always, I'm a host Jal Msumba, and today I'm not going to introduce my guest because she has a lot to share. So I allow her to come and share her story, tell us her episodes, what happened, how her daughter ended up in drugs, and how far she has gone. So let's pick it. Mama, jambo, uko mzima?
Jambo. Niko mzima.
Pole sana nimekukalisha.
Asante.
Nimeomba msamaha.
Asante.
Ningependa ujitambulishe, utuambie majina yako ni nani, unatoka wapi, alafu tueleze story yako.
Mimi majina naitwa Esther Wanjiru, nimetoka upande wa Rosta, pahali kunaitwa Thome, Marurui. Kuna slamu iko hapo inaitwa Jua Kali, hapo ndio naishi.
Umeishi hapo kwa muda gani?
Karibu sasa inaelekea miaka 30.
30 years. So Esther, najua una story ambayo inahuzunisha na inaguza kuhusu msichana wako, inazungumzia kuhusu msichana wako. So ningependa utuambie mambo yalianzia wapi, nini kilitendeka?
Mambo ilianzia mimi ni mzaliwa wa Murang'a. Tulikuwa tumezaliwa tukiwa wanne. Ndio msichana tukwetu, hao wengine ni vijana. Kuzaliwa Murang'a, mama wakaachana na baba tukiwa wachanga. Kuachana na baba, ndugu yangu mkubwa alikuwa anajua pahali baba alitorokea kutuacha nyumbani kwao. Sasa mama ametoka ameenda kivyake, mama alikuja Nairobi. Naye ndugu yangu mkubwa akajua pahali baba anafanyanga kazi Ukambani. Mimi ndio nilikuwa mdogo, mimi ni third, ni watatu kwetu. Sasa mimi na last born, huyo ndugu yangu mkubwa akatuchukua akatupeleka pahali baba anafanya kazi Ukambani, akatuacha huko. Kutuacha huko ndio sasa karudi kushughulikia kujua pahali mama alienda. Akatafuta mama mpaka akampata huko Nairobi, hapa Baba Dogo. Kujua sasa huko sasa amekuja kuchunguza, ametuacha huko, hatukuwa tukisoma. Mimi nilikuwa kama miaka 5 hivi. Juu babangu alikuwa mtu wa kukunywa pombe. Kukakuja mama akamwambia, huyu msichana wako anaweza nisaidia akaange na mtoto wangu mdogo. Baba akamwambia unaweza mchukua. Sasa nikaenda nikachukuliwa, nikaandikwa sasa kazi. Juu hata sikuwa nikilipwa, juu hata sikuwa nikijua pesa ni nini, lakini story nasikianga baba ndiye alikuwa anachukua hizo pesa. Nilikuwa nabeba tu mtoto, sijui singeweza kupiga. Juu nilikuwa mdogo. Kazi yangu tu ilikuwa kukaa na mtoto na kumbeba. Hata huyo mama mwenye mtoto alikuwa anapiga chakula ananiachia na napatia mtoto. Kukaa huko, kukaa huko. Sasa hiyo katika hali ndio kijana huyo ndugu yangu akaenda Nairobi akatafuta. Kulikuwa na aunti wetu alikuwa anakaa Kariobangi. Huyo brother yangu alikuwa anajua. Sasa akazunguza akazunguza akasikia mama anakaa Baba Dogo. Ndio akarudi huko, akarudi tena akatukujia huko Ukambani. Sasa huyo ndugu yangu mkubwa akatukujia Ukambani, akatulete kwa mama. Kutuleta kwa mama ndio tukakuta mama anakaa kwa kanyumba ya kakoton. Tulikuwa tunakaa kwa kanyumba ya kakoton. Tukakaa huko, tukakaa huko. Kulikuwa kwa sehemu ya wenyewe. Kukaa huko, kukaa huko. Tena mama hiyo tu cotton wakaambiwa wahame huko. Mama akaambiwa sasa watoke juu alikuwa amejenga kwa wenyewe, wakaambiwa watoke. Mama akatoka huko ndio sasa akaenda kwa shamba, kuandikwa kwa shamba. Sisi tumelelewa kwa shamba. Sasa tumekutana na mama, sasa mama ametuchukua, ameona sasa huku maisha imekuwa ngumu, akaenda kutafuta kazi, akaandikwa kwa kahawa. Sisi tumelelewa kwa kahawa, tumelelewa kahawani. Sasa wakati mama alituchukua, ndugu yangu sasa alikuwa anasoma. Kutuleta kwa mama akarudi tena nyumbani. Ndio alikuwa anasoma akiwa wawili walikuwa wanaendelea na masomo. Mama sasa kwenda kwa shamba, ndugu yangu tena akakuja akasikia tena mama akaulizia akaambiwa pahali tu mama ameenda. Akazungumza tena akajua ni wapi.
Kukuja ndio akatukuta huko, kutukuta kujua ni wapi, akaendea huyo ndugu mwingine wangu, huyu watatu sasa akamuende. Sasa sisi wote tukakuwa tukiwa wanne, sasa tuko pamoja. Sasa hapo kwa hiyo shamba ndio tumelelewa tukiwa sasa wanne, hawa wakaingia shule. Juu walikuwa mama wanapatiwa nyumba, unajua ni kwa kahawa, huwezi patiwa nyumba peke yako. Alikuwa anapatiwa nyumba wakiwa wawili, mama wawili, kila mtu na mama na watoto wake. Sasa mama alikuwa anatandika tukoto, tunalala tukiwa mama nalala, mimi na mama tunalala. Hao ndugu zangu nao wanalala pamoja. Na huyo mama mwenzangu, huyo mwingine naye anaweka kakotoni kwa hapo na watoto wake. Tukakaa tukakaa tukakaa. Ndio kukaa mwenyewe akajenga tu nyumba tungine. Sasa ndio tukagawanishwa, huyo mama kaenda karu mwingine, sisi tukabaki tu hapo. Sasa hapo tukakaa tukakaa, hapo ndio tumesomea. Tumesomea na ndugu yangu, tumefika class 8. Tumefika 8, hatukusoma sana juu ya hiyo mashida. Unajua sama kitambo shule hazikuwa zikilipwa, hata chakula tulikuwa tunakula kwa shule. Ile zilikuwa chakula zilikuwa zikipikwa kwa shule kitambo. Si kulikuwa kunapikwa chakula. Sasa tukakaa tukakaa tukakaa, si bado naendelea kugrow, naendelea kukua kasichana kakubwa. Sasa mimi kukua kasichana kakubwa, nikaona sasa hii maisha imekuwa shida, imekuwa nyingi sana kwa nyumba. Hata tulikuwa tunaenda kwa shule hata hatujakunywa chai. Tukipata kachai ni katurungi. Tena hata sikuwa mimi napenda chai, si hatukuwa tukipata maziwa. Sasa hiyo turungi nikasikia mimi sikuwa nikiitaka. Hata mama leo ananiambianga kutoka zamani mimi sipendi chai. Sasa tukaendelea na masomo, tukaendelea na masomo. Kuendelea na masomo, ndugu yangu huyu ndugu mkubwa hakusoma. Huyu mkubwa hakusoma. Huyu wa pili alikuwa mrefu sana kwa shule. Akasoma, akapata mtu wa kumsomesha bure. Na akasoma mpaka form 4. Akasomeshwa na mzungu mwingine. Kuna mzungu alikuwa anachukua watu hiyo wakati. Huyu mkubwa ndio alisoma akafika form 4. Sisi hatukuendelea na masomo. Ni sasa nikakuwa sasa mimi wa kutafuta kuni, juu tulikuwa tunapiga na kuni. Sasa nilikuwa hata nikiwa shule nilikuwa naenda Friday, nilikuwa naenda kutafuta kuni. Tulikuwa tukakaa karibu na msitu. Sasa naenda kutafuta kuni Friday, hiyo kuni zinaenda wiki mzima mpaka tena Saturday. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Ndio sasa nikakuwa kasichana kakubwa, ndio nikapata mtu wa kunioa na nikaoleka. Nikakaa kwa bwana karibu miaka 8. Kukaa kwa bwana tukakosana. Nikakaa sana, akaona sipati mtoto, akaanza madharau. Akaoa msichana mwingine. Mimi nilikuwa hiyo wakati kunioa alinipeleka kwao nyumbani. Sasa mimi nilikuwa nikikaa kwao nyumbani. Nikikuja Nairobi, unajua wamama ni wa mdomo. Wamama wananiambia, "We, ulienda nyumbani na bwanako alioa." Sasa huko nyumbani nilikuwa nikilima. Nilikuwa nikilima mahindi, nauza, namletea pesa. Sikuwa mwerevu hivyo. Nikimletea pesa, ananiambia hizi pesa umelete peleka kwa bank na ananiandikia jina yake, uweke hiyo pesa na hii jina yangu. Unajua kama ningekuwa mrefu ningekuwa nikiweka joint. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Nikaleta pesa zingine, nikamwambia sasa hizi pesa, nikileta pesa narudi nyumbani, narudi kulima. Juu nilikuwa hata natafuta mashamba ya kukomboa na nilikuwa nikinunua mahindi ngumu, nikiuza, nikipata pesa naleta namletea. Nikaenda hivyo, nikaenda tena nikalima, nikaleta pesa ingine. Nikamwambia hizi pesa hizi sitapeleka bank. Hizi tutanunua pahali, shika ununue pahali hapa, hata kama sitaishi hapa, ikikaakaa tunaweza uza tupate pesa. Mimi nikamwachia pesa na nikarudi nyumbani kwao. Sasa nimeenda kulima, nilikuwa mtu wa kulima. Alafu tena nikapata pesa ingine sasa tena nikarudi nikakuja. Kukuja na ujue hiyo wakati bado watu wananiambia nikienda kuna msichana anarudi kwa nyumba. Hata sasa nikienda watu wananiambianga sasa hii umekuja ndio ametoka na ukiwa ndio ametoka. Unajua sasa zamani ungekuja kwa bwanako kama hujamwambia au si lazima umweleze, si kama sasa unikuja tena sikuwa nikifikiria naweza kuwa na msichana mwingine.
Lazima umwelezee ajipange.
Sasa kukuja hata ndiye alikuja nikujia town. Sasa kwa hivyo alikuwa anaacha amejipanga, anaambia huyu mama anakuja, kwa hivyo ufanye nini?
Yeah.
Utoke. Tukaenda tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo. Sasa huyo msichana mimi nikakuja kukaa, huyo msichana akapita akisema Wamama sasa ni mimi anakata na maneno, wamama wanatuboa, enda nyumbani, wamama arudi nyumba. Na ujue nilikuwa kasichana kadogo, sikuwa ati mzee.
Mm.
Na saa hiyo kukuja, kumbe wamezaa katoto. Wamezaa mtoto na nikikuja sikuwa nikikaa sana, hata sikuwa nikimaliza wiki moja, mimi narudi.
Ulikuwa umekaa kaa kiasi.
Kukuja huyo msichana akapita vile wamama nakaanga hiyo akipiga story. Akapita nikaambiwa si ndio huyo mwenzako. Nikasema acha nimwangalie. Kuangalia kale kamtoto alikuwa amebeba kanafanana na bwana yangu.
Mhm.
Akapita, mimi nikanyamaza. Sikuongea. Unajua kama una mtoto ukuangi na nguvu ya kuongea kwa mwanaume, juu dakika yote unaweza tupwa nje.
Mm. Mm.
Nikasema acha nitulie, nisilete madharau anifukuze.
Mm.
Haya, huyo mama tena akapita. Ananiambia niende nyumbani. Anapita akisema wamama warudi nyumbani. Juu amezoea kukaa wapi? Amezoea kukaa hapa.
Mhm.
Ndio nikasimama nikamwambia sasa utakuwa ukinikatakata na maneno, ngojea siku yangu siishe, mimi nirudi nyumbani.
Mm.
Sasa ndio usiku bwana akatoka kazi. Kutoka kazi ndio nikaanza nikamuuliza maneno, nikamwambia sasa hapa huyu, nikamwambia sasa huyo msichana anapita pita akinikatakata na maneno.
Mhm.
Nikamuuliza kwani ulioa na hujaniambia?
Mm.
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia hapa kuna msichana amepita akinikatakata na maneno, na huyo mtoto amebeba, huyo mtoto anakufa, huyo mtoto anakufana.
Hapana. Mhm.
Akaniuliza ati ananifana? Haya. Huyo sarakati bwana akatoka. Akatoka akaniambia wewe uko na maneno, acha nito, sitaki hiyo maneno yako.
Mm.
Akatoka akaniacha. Huyo msichana tena akapita tena. Amesikia bwana tena akapita. Akaniambia si nasema wamama waende nyumbani. Mnakuja kunifungia starehe zangu.
Na wakati huo alikuwa anaishi wapi huyo msichana?
Tulikuwa tunaishi karibu, si mbali, tulikuwa tunajuana.
Mhm.
Sasa huyo msichana wakati alisema hivyo nikasikia uchungu sana, nikaona sasa huyu atatuma nitupwe juu ako na mtoto na mimi sina.
Mm.
Tukashikana tukaanza kupigana na huyo msichana.
Mhm.
Tulishikana tukaanza kupigana. Sasa ndio watu walikuja wakaama, na nilimgonga vibaya.
Mm.
Kumgonga ndio watu wakasema, atagonga mtoto. Watagonga mtoto, enda utoe mtoto kwa mgongo. Watu wakakuja wakatoa mtoto kwa mgongo. Mtoto akawekwa kando. Na nilikuwa nimemuumiza. Nilimuumiza.
Mhm.
Nilikuwa nimempiga na stool.
Mm.
Kukakaa sasa msichana juu nilimuumiza akaanza kutoka damu, bwana kukuja akaambiwa kwako kuna vita. Ndio sasa bwana alikuja akakuta msichana ako hapo ni damu anatoka. Sasa mimi kukakaa ndio nikakujiwa na askari. Na nikaenda nikashikwa. Sasa kushikwa ndio sasa bwana alishughulika na nikatoka. Sasa mimi kutoka
Mhm.
bwana akapeleka bibi matibabu.
Mm.
Na bibi akatibiwa na akarudi sasa kwangu.
Mhm.
Bibi kurudi kwao kwa mama yake, mamake sasa hiyo watu wamechukua katoto wamemshikia mtoto hapo.
Mhm.
Lakini hospitali alienda kama mtoto.
Mm.
Mamake kusikia vile nimemgonga, mamake akasema huyo umemgonga vibaya hivyo juu umemuumiza, mimi sitamtaka. Sasa huyo bwana wako amchukue juu mimi msimrudishe kwangu. Mimi simta.
Mm.
Sasa bwana usiku akakuja. Sasa hiyo ametoka hospitali na amekuja. Bwanake, mamake ametuma mtu akuja aambie bwana wangu hivyo.
Mm.
Sasa tuko kwa nyumba sasa tumetulia hapo. Sasa hiyo nimeshikwa na nimetoka. Kumbe wakati nilishikwa kupeleka hospitali, msichana kwenda hospitali hakuenda kwao.
Mhm.
Juu kukuja kutoka hospitali kuja alikuta mamake ameleta hiyo ripoti. Asiende kwake, akae huko. Asirudi kwao.
Mhm.
Juu sasa ameumia, asirudi kwake.
Mm.
Sasa mimi kutoka ndani nikakuta msichana ako huko. Kukaa kaa tukalala kwa nyumba moja na karumu kamoja.
Kwa nyumba moja. Mhm.
Kitanda iko hapa, vitanda zimeshikana hivi.
Mm.
Kulala usiku kabla tulale bwanangu akaniambia sasa unajua aje hapa. Sasa huyu msichana vile mamake amemkataa, amesema sasa atakaa hapa.
Mhm.
Lakini hiyo ilikuwa mpango. Hiyo si kitu ya kusema ati alete bibi kwa nyumba.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa huyu atakuwa mwenzako. Juu wakati tulikaa miezi 6 tukaona hatupati mtoto, nilimwambia wacha mimi nikutafutie msichana huo Hata nilikuwa
Mm. Oh, wewe ndio ulikuwa umeshamwambia mwanzo.
nilikuwa nimemtafutia kasichana kadogo akakuwa kametembea sana.
Mhm. Mm.
Sasa nikamwambia baada ya ujitafutie, wacha mimi nikutafutie kale mimi napenda tukae na hako.
Mm. Mm.
Alikataa. Na mimi nikamwambia basi ikiwa umesema huyu atakuwa mwenzangu, mimi siko tayari.
Mm.
Juu mimi ni mchanga, wacha siko tayari. Mimi wacha tu nimuondoke, wacha tu niende.
Mm.
Akaniambia papa, hapana uendi. Utakaa urudi nyumbani, wewe ukaange nyumbani, huyu akaange wapi? Nikamwambia hapana. Ule mama anasaa ni anaendaga nyumbani kulima.
Mm.
Lakini si mimi niende, alikuwa anataka mimi niende nikilima anakujia chakula. Nikamwambia hiyo siwezi.
Mhm.
Nikamwambia hiyo haiwezekani. Peleka huyu, mimi nikae hapa.
Mhm.
Tukakaa tukakaa. Hata sasa sirudi nyumbani kwao.
Mhm.
Tukakaa. Mimi kukaa, ile madharau niliona kwa hiyo nyumba, nikasema siwezi. Hata kama nampenda aje siwezi.
Mm.
Juu tukikaa tulikuwa na tuviti hivi. Tukikaa hapa, ako juu anakaa hapa na huyo bwanangu hapa na huyo mama wapi?
Mm. Next.
Huyo mama alikuwa anakaa hapa. Bwana alikuwa anakaa katikati.
Mhm. Mm. Huku na huku.
Huyu ni bwana, bwana alikuwa katikati.
Mm.
Sasa tuko upande kwa upande. Sasa bwana akipatiwa mtoto na huyu anakuwa anapatiana mtoto hivi. Hawataki niguse mtoto. Madharau.
Mm.
Wanapatiana mtoto hivi, anapatiana hivi. Hebu nisikie hii kamsigo. Mimi hawataki niguse.
Mhm.
Nikakaa wiki moja, wiki ya pili nikafikiria, nikaona sasa hapa hata kama napenda huyu bwana mimi siwezi kaa hapa.
Mhm.
Sikumwambia, nikamwambia sasa mimi nitafutie fare niende nirudi nyumbani nikaishi kule nimezoea kuishi.
Mm.
Bwana akanipatia fare. Mimi kupatiwa fare nikaenda kwa kulikuwa upande wa Nakuru.
Mm.
Mimi kwenda nilipanga vitu zangu ya kwenda. Ni kama mamake alikuwa na habari juu alikuwa amenipatia. Kuna kijana wao mdogo alikuwa ananisina akinichunga akinichunga akinichunga, ni kama alikuwa ameambiwa na habari nimeendea vitu.
Mm.
Juu hata siku ndio kuulizia, wakati alinipatia fare mimi sikuenda hiyo siku, nikaenda nikalala kwa mama yangu.
Mhm. Mhm.
Kulala siku moja ndio hiyo siku ingine ndio sasa ndio nilienda. Hiyo siku aliniambia anipatia fare akaambia kuna mtu alikuwa anaenda nyumbani.
Mm.
Akamuuliza fulani amefika? Akamwambia hatujamuona.
Mm.
Hajafika wapi? Hajafika hapa. Hiyo siku anaulizia, hiyo siku ingine ndio nilienda. Hiyo mama yake alikuwa ameambia hiyo kijana yake anichunge nisichukue manguo zangu.
Mhm.
Kuona nikienda pahali tulikuwa tunachota maji ya mtungi ya kwa mto. Hiyo kakidugu yake ananichunga, ananifuata nyuma. Mimi nikarudi kwa nyumba. Kurudi ndio ni usiku nikachukua tungo yangu nililala kwa majirani. Ndio sasa asubuhi niamkie niamke sasa niende.
Mm.
Sasa ndio nikarudi Nairobi. Sasa nikaenda kwa mama yangu. Kwenda kwa mama yangu, sasa tukakaa na mama yangu, tukakaa kwa nyumba moja, nikaona sasa hapa hapana. Sasa wacha nijue nitafanya aje, siwezi kaa kwa mama na sasa mimi ni mtu mzima.
Mhm.
Unaona umeolewa umerudi kwa mama yako hamwezi sikilizana.
Mm.
Juu sitaki kukasirika mama, wacha nikomboe kanyumba. Nikakomboa tu kanyumba hapo. Kuruka kabroti nikakomboa kanyumba tu hapo.
Mhm.
Hiyo wakati tulikuwa tunalipa kanyumba 150 na zilikuwa zinakosa. Zilikuwa zinakosa.
Mm. Mm. Hazikuwepo.
Si ndio?
Mhm.
Mimi nikakaa nikakaa nikakaa, ndio nikaaja kazi ya kupigia watu kwa mjengo.
Mhm.
Watu kwa sasa nikiwa napiga ka chakula gatheri, kauji nabeba na mgongo.
Mhm.
Napelekea watu wa mjengo. Nikakaa nikakaa nikasikia hapo kwa hiyo ghetto chifu anapatiana. Ndio nikakimbia na nikapata kasehemu kadogo tu, ni ghetto hiyo ni ghetto. Dakika yote mnaweza ambiwa endeni.
Mm. Mhm.
Sasa hapo ndio nikakaa nikapata sasa huyu msichana wangu. Msichana nikalea nikalea. Sasa nimeacha mambo ya kupiga githeri, unajua sasa mijengo inaenda kiishanga kiishanga.
Mm.
Nikaona sasa mijengo sasa mijengo imeisha, nimeingilia sasa kazi ya kivibarua kwenda kulimia watu na kwenda kuchuna kahawa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hapo ndio nikapata huyo msichana wangu nikampata.
Mhm.
Sasa tumeenda ghetto. Msichana nimemlelea ghetto.
Mm.
Msichana nikamlea nikamlea akakuwa mtu wa kwenda shule.
Mm.
Akiwa mzuri nikampeleka shule. Kumpeleka shule akasoma akasoma akiwa 7 hapo ndio alianza vituko.
Mhm.
Nikienda kumpelekea lunch, naambiwa na mwalimu msichana wako hajaingia shule. Naenda kumpelekea lunch, hajaingia shule.
Mm.
Narudi na chakula. Anakuja namuuliza kwani ulienda wapi au kwenda shule?
Mm.
Walikuwa tumesikiana na kasichana kengine wawili. Tukaenda hivyo hivyo tu, nikaona sasa nikimsumbua sana ataacha shule.
Mm.
Unaona sasa msichana akianza kutembea hivyo na sasa asanisa shule. Juu sasa ameingilia mambo ya kuvuta mabangi.
Alikuwa ameshaanza kuvuta.
Sasa akiwa primary. Nikaona sasa huyu nitampeleka pole pole. Nikimkosa nasema ni sawa. Naenda shule nikimkosa na akija ni sawa. Alikuwa anaenda kwa mahindi, kwa kichaka anakaa na vijana wakivuta bangi. Jioni anakuja na bag. Nafikiri ako shule, lakini mimi nilikuwa najua ako kwa sababu juu naenda namkosa. Tukang'ang'ana hivyo, tukang'ang'ana hivyo, tukang'ang'ana hivyo na yeye mpaka akafanya mtihani.
Class 8.
Kufanya class 8, alifanya na mimba. Kwanza hiyo siku ndio waamkia wakafanya class 8, nilikuwa nimelipa vitu zote ndio waingizwe kwa hii kompyuta. Ndio wakafanya mtihani, teacher, mwalimu wao akasema niambio akikataa kwenda hiyo siku hatafanya hiyo mtihani. Na hakuwa amelala kwa nyumba hiyo siku. Mimi nikaamka saa 11. Ule msichana alikuwa anatembea naye hakuwa akisoma. Nilikuwa najua pahali wanaendaka kuvutia hizo mabangi. Nikaamka usiku sana, saa 11 nikaendea huyo mama rafiki ya sasa huyo msichana wangu. Nikamwambia, wewe mama, nimekukujia mapema hivi uamuke juu wewe unaweza kuwa unajua pale mtoto wako msio msichana wako anaendanga. Unisaidie tu tutafute huyu wangu ndio aende shule afanye yake mtihani. Ndio mama hakukataa, tukaenda tukafuatana na mama tukaenda tukamkuta pahali wameteremka kwenda, watu wakaniambia, oh, unatafuta kale kasichana kako wako kule, ndio wanajulikana kule wakiwa wanavutia mabangi, wako kule. Na ni kweli tukaenda tukawakuta, walikuwa wasichana wanne na wa vijana wamejaa kwa nyumba hivi. Kwenda akaniuliza, sasa wewe mama, ni nini kinakusumbuanga? Nini washindaga ukinitafuta? Nikamwambia nakutafuta ufanye mtihani, si wachane na mimi, si hata marafiki zangu hawasomangi na wana, unaona mama wakiwatafuta. Nikamwambia wewe, mimi sitakuachilia, na alikuwa mrefu. Nikamwambia sasa wewe, mimi sikuachili na ujue sina mtoto mwingine mimi. Unajua kama ningekuwa na watoto wengine ningetupa mikono.
Ungeachilia.
Sasa sina mwingine. Sasa nilikuwa nang'ang'ana na huyu nikisaka wakati kama huwa anisaidie.
Nakusaidia, at least akulinde.
Sasa alikuwa ananijibu tu, najifanya sisikii. Hiyo wakati tulikuwa na vijana, nilikuwa nimeambia vijana wajifiche juu kakitoroka wanisaidie kushika. Haya. Hiyo juu kulikuwa asubuhi sana, na hiyo siku ndio alikuwa anatakikana aende shule ajaze mavitu. Juu zile nilijaza sijui zilienda wapi, nikamwambia nirudie tena. Nikamwambia vijana mningoje hapa, msitake awajue. Wasichana vijana wakajificha. Kumuona, nikafanya vijana hivi na mkono hivi na nyuma, asione juu atatoroka. Basi vijana wakakuja, wakanisaidia kumshika, tukapeleka mpaka pale walikuwa wanafanyia nini.
Mtihani.
Gari ilikuwa hapo inamgoja. Juu hiyo shule hawakuwa wakifanyia iti, walikuwa wanaenda pahali pengine. Ndio tukampeleka mpaka kwa gari. Ndiye alikuwa anangoja. Juu hata nilikuwa nimeambia teacher kesho mpaka nimle. Teacher akaniambia nitakupatia mpaka masaa 2, nikikukosa ni kwenda tuta. Ndio nikamshika, tukwenda tukakuta ni kweli gari iko tayari, hata watoto wote wamejaa kwa gari, ni yeye tu amebakia. Akapanda gari akaenda. Wakafanya kufanya tena, unasikia kuna mimba hiyo wakati. Hata kwenda kuandikwa, hakurudi kwa nyumba, alirudi pale pale.
Kwa babangi.
Sasa mimi hiyo asubuhi kuamka nikaenda nikaulizia sasa, nikaambiwa ameenda alipiga kitu imejaa, imejazwa. Tena sasa ndio hiyo siku nyingine wakaenda sasa ndio wafanye mtihani. Tena ndio hivyo tena kumtafuta tena kumpeleka. Tena wakafanya mtihani. Tena nikampeleka nikamrudisha tena kwa hiyo gari. Juu alikuwa kila kufanya kitu alikuwa anabebwa na gari. Sasa siku ya mtihani, hiyo siku nyingine. Tena hakulala kwangu, tena tukamwendea. Gari iko wapi? Akapanda. Kupanda kwa gari, sasa ndio sasa ameenda kufanya mtihani sasa. Wakafanya mtihani, msichana hakuja kwa nyumba.
Akamaliza.
Sasa kusikia amefanya mtihani kasikia roho yangu vizuri sana. Juu hiyo ndio nataka.
Alifanya akamaliza.
Alikuwa na mimba, alikuwa na mimba.
Akamaliza.
Alifanya mtihani. Sasa bado akarudi kwa huyo vijana. Mimba inaendelea, inaendelea, inaendelea. Nikaambiwa na watu, unajua msichana wako ako na mimba. Unajua nilikuwa najua lakini wewe sisi ndio kutangazia watu. Nikasema hakuna shida tu atazaa. Na alikuwa mtoto wako hata hakuwa amefikisha hata miaka 13, alikuwa mdogo sana. Msichana sasa mimba kuendelea kuendelea, ndio nikaenda nikamwambia rudi nyumbani ukae sasa. Acha tu kutulia, kuja tu utulie kwa nyumba. Sasa nikajifanya sasa rafiki yake. Juu naogopa wale wasimwambie atoe. Unaona, sasa nilikuwa naogopa hiyo sana sana. Akarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba tukakaa. Sasa nikajifanya rafiki yake, nikamwambia mtihani ulifanya? Eh, nilifanya. Kukaa sasa hiyo amesaka mtoto ilikuwa Sijui kulikuwa na nini watu, hiyo shule haikuwa ikifunguliwa Januari, kulikuwa kuna kitu kinaendelea.
Mhm.
Watu wakaambiwa wafungue shule Januari.
Mm.
Mtoto sasa amejifungua, hata wakati wa kurudi shule na sasa secondary walirudi na wao wengine. Mimi nikabaki na kamtoto, nikabaki na kamtoto.
Mhm.
Mtoto msichana akaingia secondary na akaanza kusoma. Nikusumbuana, nikusumbuana.
Mhm. Mm.
Sasa kuona sasa vile ananisumbua, sasa nikaenda kwa chifu. Nikaambia chifu, sasa hapa utanisaidia juu huyu mtoto hataki shule.
Mm.
Akitoka shule bagi alikuwa anarushia kwa mlango, pa!
Na mnaenda.
Anaenda kwa bangi.
Mhm.
Mimi nachukua vitabu bagi yangu naweka. Tukaendelea hivyo. Sasa ndio nikampeleka chifu. Kumpeleka chifu. Sasa chifu akamwambia vile wewe msichana juu unasumbua sana. Sasa ukienda shule asubuhi, siku alikuwa anaishi karibu na sisi. Utakuwa unakuja kusign. Ukienda shule asubuhi nitakuwa nikikuja mapema sana juu yako.
Mhm.
Akienda naenda na sign. Jioni akitoka naenda na sign. Juu hao wasichana marafiki zake na vijana walikuwa na mgoja karibu na shule.
Mm. Mhm.
Hata kwa shule alikuwa anakunywa bangi, alikuwa anapelekewa na wenzake.
Mhm.
Sasa ilikuwa inabidi hata nikikosa fare naenda naambia mtu anikopese fare. Fare ilikuwa shilingi mbao, kakumi, alikuwa anasoma Zimmerman, kakumi kwenda na kakumi
Mm.
kurudi. Sasa nikaona sasa unaona hiyo wakati hawezi sina wakiongea na hawa marafiki zake hata apata nafasi ya kwenda na tena hakuwa akijua hiyo sehemu ya shule.
Mhm.
Sasa alikuwa anachukua na wanakuja tu mpaka huku tunaishi, ndio atakuwa anakuja bangi. Hata akiletewa anakuja kwa shule, anarudi kwa shule. Ndio sasa tukang'ang'ana, nikang'ang'ana, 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 nikang'ang'ana naye akasoma form 1, form 2, akasoma form 3.
Mm.
Hivyo tu hajatulia.
Mhm.
Sasa hiyo bado nang'ang'ana kama mtoto hajatulia na kazi ni vibarua, ni vibarua, ni vibarua, ni vibarua.
Mm.
Juu nilimwambia nipeleke boarding akakataa.
Mm.
Unajua sasa msichana ameingia hiyo mambo hawezi taka huko.
Hawezi kubali, hawezi kubali.
Akakataa na akakataa.
Mhm.
Mimi nikasema Mungu anisaidie tu ning'ang'ane na yeye. Akasoma, akasoma tu na kung'ang'ana. Form 4 nilikuwa nimenunua tu mabati na tubao, nilikuwa hako kanyumba nilikuwa nataka kuwekea ka kengine juu.
Mhm.
Unajua ni turumu tutatu, unajua ukiongea kengine juu utakodesha hiyo tuwilo upatange hata kama ni 2,000 au kama ni 1,000 na nini.
Mm.
Shule nikaambiwa form 4 utalipa ngiri 33. Sikuwa hata kubore mtu wa kibarua. Nikasema sasa nini?
Mhm.
Hizi mabati nilikuwa nimenunua na hizi mbao ndio
Utauza.
nikauza. Na lakini hazikutosa.
Mhm.
Sasa hata certificate yake ya form 4 mimi sina, iko tu bado kwa shule.
Mhm.
Kuna balance ya 4,500 hata saa hii iko. Form 4 nao alifanya akiwa na mimba.
Ya pili.
Sasa ni ya pili hiyo.
Mhm.
Mimi sasa bado nikachukua mtoto. Sio sasa siwezi mtupa. Sasa tukakaa na hii na hivyo, mimi nalea watoto na mashida, nalea watoto na mashida.
Mm.
Napata 200 naenda kwa soko nauza tusukuma, tunakula na watoto. Na ujue hao watoto wake anyonyosangi.
Mhm.
Hakuna mtoto anyonyesanga, hata ule wa kwanza hakunyonyesha.
Mhm. Akishazaa ni hivyo.
Akisaa saa ni hivyo. Unasikia huyu wa kwanza alisana akarudia zile mabagi zake, hakunyonyesha. Ni mimi kung'ang'ana na mtoto. Tena wa pili akusaa, anyonyesangi mtoto. Na achio kama mtoto hata kitovu kwangi imepona. Ni kung'ang'ana kama mtoto kananisumbua usiku. Na kawekea maji moto kanatapika. Nikulia usiku. Mimi nakuanga na stress kakiwa kadogo kama mtoto.
Mhm.
Juu sasa hata kukula anaanza kukula mapema. Juu sasa sina sasa.
Mm.
Sasa tukakaa na msichana wangu tukakaa hivyo tukakaa na hivyo.
Mm.
Sasa nikusaa. Kukaa kasaa mwingine watatu. Akipata mimba ikikuwa karibu ya kuzaliwa ndio anakujanga namuonanga. Anasaa, akisaa. Shwi!
Ameenda.
Mimi na mtoto, mimi ni mimi na mtoto.
Ng'ang'ana.
Namuuliza, na wewe kwani uonangi ile shida iko kwa hii nyumba bado unaendelea kuniongeza mashida?
Mm. Mm.
Sasa mimi juu nataka kutafuta kuni ya kupika na wachanga kwa nyumba.
Mm.
Kakiwa kadogo na kabebanga, naenda kutafuta kuni. Naenda kunako. Hata sana sana watoto nimewalea kwa nyumba, wamezoea kitanda. Juu sasa siwezi sasa kung'ang'ana nao wote. Haya, huyo mtoto wa tatu kukaa ndio huyo mwingine.
Mm. Wanne.
Anakujanga na mimba namuuliza, Gai, Gai, ni mwingine.
Mhm.
Kuna siku aliniambia wale watoto wa hukupata mimi ndio nitakuletea.
Mm. Ndio nakuzalia. Oh.
Namuuliza watoto si wabaya, lakini unaona ile shida tuko nao. Na ulikataa kukaa unisaidie tu.
Mm.
Unasikia masaa?
Mm.
Hui, akinijibu hivyo. Ni hivyo sasa muona tena. Hui, msichana amechomoka. Hiyo ni mtoto wangapi?
Wanne.
Ni wa nne. Msichana wangu akaenda. Sasa wa nne
Na hao watoto wote hata hujui baba yao ni nani.
hapana, sijui. Huyu wa nne kusaa, hata huyu wa pili nilimpeleka hospitali juu atakangi niwe nijue akisaa. Sasa wakati alienda kusaa, kuna rafiki yangu alikuja kuniitisha manguo. Akisaa ni mimi naambiango watoto wangu manguo juu hata ashughulikangi, hakuangi na kitu.
Sasa mimi akikuwa na mimba nataka kutafuta tunguo kwa majirani, naomba naomba na unaona vile yako. Naanza. Sasa akienda kuzaa natumananga, enda ambie mama akupatie nguo za mtoto. Nakuanga nimepanga tunguo, nakuanga nimekusana juu hata huku kwetu kunaendanga kwa matakataka kuokota tumanguo. Tunaenda kwa matakataka. Sasa tukipata unafua. Hata wengine tunafaa hizo. Kuna juu hata Friday tunaenda na watoto sasa kila mtu anabeba kabag, tunaenda kuokota matakataka. Tujua hata saa ingine tunakosanga kitu kwa chakula, kwa nyumba. Naambianga twende, kila mtu abebe kakitu yake. Ni haka tu kadogo nabebanga. Tukipata unaweza kuta tuko tumandizi, kaunga ya kupiga. Hatuwezi kosa kitu. Manguo tukipata nakuja naosha na naweka kwa nyumba. Chakula tukipata, hata nilikuwa nimemweza tuenda kutafutanga akakataa. Sasa tunakuanga na hiyo maisha, tukipata tunguo nakuja na wafulia wanafaa, tukipata chakula, tukipata kaunga, tunakuja tunapiga, tukikosa tunakaa hivyo. Juu siku nyingi ni ya kukosa. Si unaona sina kazi. Saa hiyo sasa ni watoto wanne, kukaa ako na mimba ingine. Sasa ni watano.
Ya tano.
Hiyo wakati akikaa wa pili nilikuwa nimesema awekwe madawa. Kwenda daktari nikaenda nikaambia daktari na siri. Nikaenda nikaambia daktari, woi, huyu ni wa pili na mimi sina uwezo. Mweke vile vitu mnawawekanga. Msichana akawekwa dawa. Ya miaka ngapi?
Tano.
He, alienda akatolewa hiyo madawa. Mimi nilisuka na nikasema kwani watu wakiwekwa hizo wanapatanga mamimba? Alienda na akatolewa. Sasa kutolewa akakataa, sasa akakataa kuweka hizo mavitu tena. Sijui anasema sijui ana bleed, sijui anafanya nini, lakini hataki. Ni kama kutaka kunitesa. Haya, kukaakaa mimba ingine. Akawa na mtoto wangapi?
Tano.
Ako na mtoto wa miaka 12, ako na mtoto wa miaka anaelekea miaka 7, ako na miaka 4 na nusu, ako na miaka 3 na miezi, na ako na kamwaka moja. Wangapi mtoto wangapi?
Sahi.
Na ninakwambia hiyo nyumba hata sahii tunaongea na wewe hata sijui yako wapi. Kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi. Tunakosanga hata sabuni ya kuoga, hata ya kufua manguo. Na unajua nyumba ni watoto ni wa kukojoa kwa nyumba. Na unajua hiyo wakati wote watoto wote amezaa hawajai lala kwa kitanda, ni chini. Juu kama matresi ni ile tumeokota kwa takataka chini. Hiyo nyumba inanyesha. Mvua ikinyesha sasa nawachukuanga na waondoa pale kumenyesha na wahamisha. Unajua nikiwahamisha kwa ile godoro hakuna ingine sasa. Sasa tutakaa pale juu watalala wapi? Na kablanketi kamenyesha na ni kablanketi ya kuokota kamenyesha, tunguo tumenyesewa. Sasa ile mtu hiyo nguo mtu amevaa ndio atashinda nayo. Juu hizi zimenyesewa, sasa nitoke nizitoe sikauke. Msichana kukaa kuni, unaona nikaona amenisumbua sana. Nikampeleka nikamsikisha. Akaenda Lang'ata. Alikuwa Lang'ata. Nione kama atarekebisha hii mavitu. Akaenda Lang'ata na akarudi, lakini sasa ni afadhali.
Amekaa Lang'ata, alikaa Lang'ata for
Hata siwezi kumbuka alikaa
muda gani?
kukaa Lang'ata mimi tena mimi tu nikasikia huruma.
Una ya mzazi.
Aki nikasikia huruma nikasema Ngai, oi, sasa hii ni nini nafanya? Mimi nikamwendea. Akaniambia mama, sasa sitarudia. Juu alikuwa ananifunga sana, alikuwa anang'ang'ana na mimi anichape. Nikaona sasa unajua ako na nguvu, juu ana stress. Mimi sina nguvu, juu kila mara watoto wake. Mimi nikamtoa na akarudi. Lakini sasa ni afadhali juu hata tukikorofana ananiambia acha nikuondokee, usinirudishe Lang'ata tena. Ile maisha niliona huko, sitaki unirudishe. Natokanga pole pole, lakini unaona hata hakuna kitu ananisaidianga kwa nyumba. Lakini sasa anifurugangi sana kama kitambo. Nikaona tu hata Lang'ata at least imsaidia kidogo. Juu zamani angekuwa akikuja na mabagi zake na mapombe zake, hatukuwa tukilala kwa nyumba. Hatukuwa tukilala kwa nyumba. Hiyo wakati alikuwa ananishika hapa anichape. Watoto wakimuona ni kukimbia. Ule atashikwa atagongwa asikie. Sasa hata watoto wanakuanga ready wakimuona. Juu tunasikianga tu kisauti. Tunasikia mnifungulie. Kisauti tu watoto wanasema woi, anakuja. Wanamuitanga jina yake. Anakuja mama, tufanye aje? Sasa mimi nilikuwa nawaambia mkiona mkimsikia juu akikuwa mrefu na anashautianga kwa mlango nisimwambie arudi na huko. Mnifungulie. Sasa nilikuwa watoto wanamjua akiwa mrefu. Wanajua vile anafanyanga. Sasa watoto wakimwona akiwa mrefu wanatafutanga mwanya ya kutorokea.
Nasikia sasa tuko ni watoto wangapi?
Tano.
Sasa mimi nakatanga nako kadogo, na tukisikia ni mrefu nakimbilia aka kadogo. Zamani kabla sijampeleka Lang'ata ndio alikuwa ananifanya ananitesa sana.
Mm.
Chakula ile mumepiga anakula yote. Kakuku ukiweka kakuku anaenda na kulia kwa wenyewe. Alikuwa ananisumbua sana. Namuuliza kwa nini ulichukua kuku yangu? Ni njaa.
Mm.
Na usiniulize hiyo maswali mingi. Sasa nilikuwa tukisikia akikuja akiwa mrefu tunajua vile anafanyanga. Akiwa mrefu akiingia mpaka aende na hapo kwa choo. Kwa choo yetu haijamaliza, hakuna choo yetu haijaisha.
Mm.
Ni kashimo tu nimechimba. Na kuna ghorofa iko hapo, hata ukienda tunaendaga tunaangalia kwamba wale watu wa ghorofa wanatuona.
Mm.
Sasa nilikuwa naambia watoto amekuja amepita na huko. Tunajua sasa ameenda kuvuta bangi. Naambia katoto kamoja enda ujifanye unaenda kwa choo. Juu choo tu ni hapo na ndio amekaa. Uchungulie anafanya nini? Mama. Alikuwa anajua navutanga. Nawaambia sasa kujipanga. Sitaki asikie tu atanishika hapa. Nisipige tu, nilikuwa napiga nduru watu wanisaidie.
Mm.
Sasa niko naambia watoto, sasa nikutoka, mtoke kila mtu moja moja. Alikuwa amejipanga. Sasa mimi nikutafuta shuka nibebe aka kadogo na kwa maana haka.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa anakufa na mimi akiniona. Unapeleka watoto wangu wapi? Sasa anang'ang'ana na mimi aka. Ananifuruza mpaka ananiweka chini. Na aka hata kunichapa sasa. Sasa hao watu walikuwa wananisaidia.
Na uko na mtoto tayari.
Niko na mtoto tayari, sasa ndio sina nguvu ya kunini. Sasa nikasema afadhali Lang'ata sasa Lang'ata ilinisaidia ingarao juu sasa hanisumbuangi sana.
Mm. Ilimpea adabu kiasi.
Ya, adabu kiasi juu akisumbua ni namwambia nitakurudisha pale pale.
Mhm.
Sasa tumekaa na hii maisha ya kusua hii, sasa nimekaa na hii maisha na hawa watoto. Njaa, kitu ya kuvaa, yani mashida, mashida ile hujawahi ona, shida.
Mm.
Sasa ikiwa ni siku ile wako shule, juu mimi nikikosa chakula ya kubeba waende lunch, walikuwa wanakaanga kwa nyumba.
Mhm.
Baada ya mtoto aenda kasinde kwa shule na njaa, sasa mimi naambianga usiende shule, tukae tu hapa. Juu sasa hakuna chakula, wataenda kusikia nini?
Mm. Mm.
Sasa tumekaa sasa hiyo maisha ya kusumbuka, kusumbuka, stress ni sasa ni kale kadogo, kakiwa kadogo juu ni kama maziwa na mandizi.
Mm.
Maziwa siku hizi kikombe ni kibao na kuna 25. Sina hiyo pesa, hata pengine hata kwa nyumba hakuna chakula.
Mhm.
Naona sasa kaka ndio kanaumianga sana kaka kadogo.
Mm.
Juu hata ukiona hiyo miaka yao ukiwaona ni wadogo juu hakuna hawapati chakula ya sasa ukiona anakuwa na ukiambiwa kwanza huyo miaka 12, ni miaka huyo analea miaka 12, huwezi amini juu amekaa hivi ni hivi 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 na hakuna na safuria mwingine nguo, hakuna.
Mm. Wamefuatana. Hakuna lishe bora. Mhm. Mhm.
Vile umeacha kwa nyumba ndio utakuta.
Ndivyo utapata.
Sasa ndio nikamwambia sasa ndio wanaendaga kutafuta kuni.
Mm.
Wanaenda kutafuta kuni kwa barabara, pahali watapata kuni. Na hawa watoto wangu wamekuwa na maisha ya kuomba. Juu sasa kwa nyumba hakuna kitu. Na mimi najua na siwaulizangi juu sasa tumeamka hakuna kitu kwa nyumba.
Mm. Washaelewa hali.
Na wanajua wewe ni auntie, ule wanajua ni uncle, wanajua watu wote. Auntie, nisaidie na kuburi. Uncle, nisaidie na kuburi. Sasa watu wanapitanga wakipatia tu kuburi, ukiwa unakula kakitu, nipatie. Kile unakula ni mandazi ulikuwa nauma unakapatia. Na unajua siwaulizangi, hata wanaitanga chokora.
Mm.
Hata ukiwaita siwezi sema kitu hata kuweza chokora.
Mm.
Juu ni kweli tunaenda kwa matakataka watu wanatuonanga. Hawa watu kazi yao ni ya kuomba. Juu hata mamake wakati ako kwa nyumba anakaanga hapa nje kuomba wanaume. Unaona sasa hii tabia ameona? Ameona.
Mm.
Unaona saa kama saa saka wakati wa sikukuu sisi hakuna pahali tunaendanga. Juu hatuna pahali. Mimi mambo yangu ni Nairobi, sina pahali pengine ya kwenda. Mambo unasikia mamangu naye ako Nairobi.
Mm.
Na sasa hata kama ndugu yangu wa huko, huwezi enda kwa ndugu yako. Unaona na ako na bibi.
Mm.
Sasa anaenda kufanya nini huko? Si nikae tu Mungu atanibariki nikiwa tu pale niko.
Mm.
Sasa tumekaa hiyo maisha ya shida shida. Mtoto msichana amekataa kutulia, amekataa kuacha mabangi.
Mpaka saa hii.
Mpaka saa hii si ati si mzuri. Mpaka saa hii. Sasa na mimi nilikuwa namwambia kitambo, namwambia wewe hizi vitu umeingilia na nasikianga watu wakisema ati watu wanapelekanga rehab na ni bei kali. Mimi siwezi pata pesa ya kupeleka rehab.
Mm.
Juu kuna mwenzake alipelekwa rehab na akakuwa at least hata sasa anafanya kazi. Unaona? Mimi hata kama ningepata mtu anipeleke huyu wangu rehab, at least atoe hiyo mavitu. Juu ni kama hawezi kaa kama hajakunywa hiyo vitu.
Mm.
Hawezi.
Imemwingia kabisa.
Aliniambia siwezi. Aki hawezi. Hata anakuwa hata siku ingine akauza kaunga ni ya msaada akauza. Nikampeleka kwa chief. Na anauza aende apate pesa anunue hizo vitu. Huwezi mkosa na hiyo vitu.
Na madawa zingine zinakuanga kwa chupa sikosangi. Nikichukua nikitupa na neema, unajua mimi siwezi pata usingizi nikiwa sina hizi madawa. Na niambiangi ni mavitu za ni madawa za nini. Sasa unajua bangi nasijua. Si sasa naionanga bangi. Na hata kuna wakati wanakujanga wanajaa kwa nyumba wote. Kwangu wanafuta. Nikamwambia sasa hii ni madharau gani? Unataka wenzako kwangu akimfanyia hii tabia ya bangi kwangu. Unaona?
So kwa hivyo mami, labda mtu atakuwa anakutazama, unaweza mwambia nini? Maanake pia umesema kwamba ungepata mhisani mwenye anaweza saidia msichana wako. Unapotazama hiyo kamera, unaweza ambia watu ambao watakuwa wanakutazama, unaweza elezea nini?
Naweza ambia wananchi wanisaidie tu hata kama ni kumpeleka rehab. Angalau atoatoe hizi vitu. Juu hata mkikaa naye si kama mtu wa kawaida. Unaona hivyo tunaongea na wewe. Huyo hamwezi ongea na yeye. Unamuongeleza kiendanga. Hamwezi mkaa naye mtituongea hivyo. Ananga hiyo dakika ya kukaa na wewe. Ana mimi hatujai kaa ati tuongee pamoja na yeye. Tuongee nini na yeye? Hakuna. Tena kikaa hao wenzake wanamkujanga kwa nyumba. Wanaenda. Hakuna wakati anaweza kaa kwa hakuna wakati anaweza kaa nisikilize mimi.
Mpaka saa hii. Na saa hii watoto vile uko hapo umewaachia nani?
Sasa watoto, mamangu, tunaishi na mama yangu, mamangu ni mzee, ako na 90, 90, 97 years. Ni yeye nimemwachia watoto, nikamwambia mama, kaa hapa niende natakikana huko KTN, mama niende tu huko. Mama akaniambia na watakula nini? Nikamwambia juu hapo kuna kauji, wakorogee tu kauji mama, watakunywa hiyo kauji. Sasa mama yangu mzee ndio nimemwambia, nimemwachia watoto saa hii. Nikamwambia hao wengine juu nimeenda kuni zimeisha, waende watu na kuna kamba, wako na kamba, kuna kamba.
Mtafute kuni.
Nikamwambia wao wengine wakisaa kunywa kauji wapatie kamba, waende watafute kuni. Unajua afadhali ukae na moto kwa nyumba na pata mtu wa kukununulia chakula. Sitakangi kukosa kuni kwa nyumba. Wakisaa kunywa kauji waambie waende wapi? Waende wakatafute kuni. Hawa wawili, huyu wa miaka 4 na nusu na huyu miaka 3 na miezi karibu 6, nilikuwa nimepata shule ya kusaidia. Sasa hiyo shule ilifungwa. Sasa hii hata sijui Januari mimi nitafanya nini. Hiyo shule imefungwa hiyo shule. Na tuliambiwa hii mwezi. Tulizo tukaambiwa hiyo shule ilikuwa ya mzungu. Hata ukikataa kulipa hakuwa akitusumbua sana. Lakini sasa shule tuliambiwa tuliitwa ghafla.
Hapo
Wazazi na nimeita niwaambie shule sasa hakuna shule kutoka Januari. Mtu ajipa.
ujipange.
Sasa mimi nimekaa hivyo. Sasa unajua kuna pahali unafikanga unasema sasa mimi nitakaa kama ufikiri. Juu sasa nitafikiria nifanye nini. Sasa nimesema nitakaa mpaka Mungu atengeneze njia. Na unajua hata ukipeleka hii shule za serikali uendangi mkono tupu. Sasa unashindwa ni uniform nitanunua, ni shule nitaanza kuandamana nao, mimi nitaanzia wapi sasa mimi?
Vitabu.
Sasa mimi nimekaa hivyo, nasema tu Mungu tu atafungua njia zake. Juu Mungu ni wa mambo mingi.
Ni kweli.
Juu nitashughulika, nitang'ang'ana, nigonjeke, nikufe ni wa. Hata saa ingine nafikirianga kuwapeleka children home.
Wacha ni kweli.
Nafikirianga kuwapeleka. Nawaambianga mimi nikisumbuka juu badala nikufe, mimi nitawapeleka children home.
Tuwapeleke.
Mama mwingine akanikalisha chini akaniambia hapana. Unapeleka watoto children home na uko hai. Si ung'ang'ane tu na hao. Na hao wenyewe ni kama wanajua wanasemanga hatuwezi enda mbali na wewe. Hatuwezi enda mbali na wewe.
So kwa hivyo mami, labda kama watu watakuwa wangependa kukutafuta, wanaweza kupata kivipi?
Watanipata na namba ya simu.
Unaweza isema labda ndo aweze kukupigia simu, unaweza itaja tu namba yenyewe.
Niitaje 0710 43 78 53.
Rudia tena 0710.
0710 43 78 53.
So shukran sana mami, natumai kwamba tutapata wahisani, msichana wako aweze kupelekwa rehab asaidike, na pia wajukuu waende shuleni.
Haki wajukuu.
So hilo ni tumaini ambalo tunaomba Mungu afungue njia. Na shukran sana pia kufika hapa na kuelezea na kusimulia stori yako.
Hiyo ni maneno Mungu.
Asante.
Asante sana, ubarikiwe.
And to my viewers, this is a very saddening story that calls for your attention. Definitely, Shosh is crying for help. And I'm sure you're out there listening to her story or watching her story, and you'll get touched with her story. So in case you need any contact, she has mentioned her number. Kindly do something and we shall appreciate. Till next time, I'm your host, Jal Sumba.